Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo nakunjua awamu hii na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega, ambapo mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala ametetea matamshi ya Rais William Samoei Ruto ya kuwataka wale ambao ni vizingiti katika juhudi za ufufuzi wa kampuni ya kusaga miwa za Mumias na Nzoia kupanga virago vyao na kutoka. Kwa mengi zaidi, nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kufungua afisi za polisi katika eneo la Shikoti, Kakamega ya Kati, Khamala amepuuzilia mbali wale wanaokashifu kauli ya rais na kusema kuwa katu kama wabunge wanaotoka eneo kunakokuzwa miwa hawatakubali mtu mmoja kuzamisha uchumi.
Mimi mkulima 001 wa miwa, na kuna mtu mmoja ambaye anataka monopoly ya miwa, and I must go on record kwa sababu I am a farmer. I am a farmer. Hata niko hapa na miwa hapa Mkapa kwa shamba, niko na matrakta kwa boma. Huyu mtu wakati Butali ilianza, we had to bulldoze Rai kufungua pale because Rai was already in court, na hataki huyu afunguke. Sasa hao wamefungua Mumias, the same person hataki, na anapobaki peke yake hataki kuvuna miwa ya watu. Permit mpaka upeane pesa, hata ukivuna yenyewe inakaukia kwa shamba. What we want, hatutaki monopoly, tunataka mashini ya Butali ifanye, ya West Kenya ifanye, ya Mumias ifanye.
Khamala vilevile amesisitiza kuwa hatakubali vitisho vinavyotolewa vya viongozi waliochaguliwa katika mrengo wa upinzani kutofanya kazi na serikali ya Ruto, akisema kuwa wakati wa siasa uliisha na kile Wakenya wanataka ni kufanyiwa maendeleo.
This time hamniuzii uoga, hamtaniuzia uoga. Semeni yote mnataka kusema, semeni, lakini mimi mpaka hii barabara ipite ndio nitalala usingizi. Na hii barabara mwenye ako na ufunguo wake, na tusemezana ya ukweli, si mwingine ni William Samoei Ruto. Na nilimkula kona kidogo, na mahali tulienda hatukushika network. Si mzuri kuishi in denial, eti univalishe sufuria kwa kichwa kila siku. No, wacha tujenge barabara. Lazima tuchukue maendeleo yetu kwa president. Hatuwezi acha president, tunajua yeye ndiye ana solution na tunakaa kando.
Wakati huo huo, mbunge huyo amewataka walimu wakuu wa shule za upili kutowatuma watoto nyumbani kila mara kwa ajili ya kutaka kukamilishwa kwa karo yote, akiwataka kuwapa wazazi muda.
Naomba tu principals across the country, because I am a national leader and we must have a conversation. Mambo ya kusema eti mtu unaweza ishi on zero balance is not applicable anywhere in the world. It's not applicable. Hata mimi huyu, I'm a member of parliament, lakini niko na madeni. Hawa DC hata ukiwachunguza wako na deni. Chifu wangu hapa ako na deni. Hata uende Amerika watu wanaishi kwa madeni.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka Shikoti iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.